Ndugu watazamaji ambao mnanifuatilia katika vipindi vya Morning Light ambavyo vinakuja kila siku asubuhi kutoka Gilgal, naomba nitumie nafasi hii kuwakaribisheni katika kipindi cha asubuhi ya leo na niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Niko pamoja na wewe, mimi ni Eliabu Sentozi. Nina ujumbe wa Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya kila mmoja ambaye anatufuatilia kupitia kipindi hiki cha Morning Light, lakini pia unaweza kupita katika channel yetu ya YouTube ambayo ni Bishop Sentozi. Utabarikiwa sana kila siku ukitufuatilia. Naomba nisome neno la leo katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 9. Naomba tuanze na mstari wa 14. Tutakwenda moja kwa moja mpaka mstari wa 20. Biblia inasema, nao wakakwea kwenda mjini, nao walipokuwa wakiingia mjini, tazama, Samueli akawatokea kwenda mahali pa juu. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla ya Sauli hajamwendea, akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamin, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti, maana nimewaangalia watu wangu, kwa sababu kilio chao kimenifikiria. Hata Samueli alipomwona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake, huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu Israeli. Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni akasema, tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi? Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji. Tangulia mbele yangu ukwee mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo, kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakwambia yote ulionayo moyoni mwako. Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu, usijiudhi kwa ajili yako, maana wameonekana. Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani? Si wewe na nyumba yote ya baba yako? Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Ndugu watazamaji, katika asubuhi ya leo nataka nikuletee ujumbe wa neno la Mungu unaosema mpate Mungu umepata vyote. Mpate Mungu umepata vyote. Jina la Yesu libarikiwe. Mara nyingi sana tunatumia nguvu nyingi sana kutafuta vitu na kujaribu kupata vitu, na nguvu zile zile wengi wetu ambazo tunazitumia kutafuta vitu na kujaribu kupata vitu, hatutumii nguvu hizo hizo kujaribu kutafuta Mungu na kumpata Mungu. Tunatumia nguvu nyingi sana kutafuta vitu na kupata vitu, na hatutumii nguvu za kiwango hicho hicho au zinazozidi hicho kutafuta Mungu na kupata Mungu. Ni kwa sababu tunapoteza uelewa juu ya kanuni hii ya kiroho ambayo ndio nataka kuizungumza asubuhi ya leo, kwamba ukimpata Mungu umepata vitu, umepata zaidi ya unayoyatafuta. Maandiko yanasema vitu vyote vimeshikamanishwa katika yeye Yesu. Vyote, vitu vyote vimeshikamanishwa, vimeungamanishwa pamoja katika Yesu. Kwa vyote tunavyovitafuta, tukiingia katika Yesu tuna uwezo wa kuvikuta humo ndani na tuna uwezo wa kuvipata humo ndani katika Yesu, kwa sababu vyote vimeshikamanishwa katika Yesu. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka nieleze kidogo kuhusiana na habari niliyoisoma mahali hapa, kipande inayohusiana na habari ya Sauli mwana wa Kishi Mbenyamini aliyekuwa amepoteza punda na ametafuta punda katika miji mingi na maeneo mengi, punda wamepotea. Yeye na mtumishi wake wanatafuta punda kwa juhudi kubwa sana, lakini wakati fulani yule mtumishi akamshauri Sauli, Akamwambia tubadilishe utafutaji, tubadilishe njia hii ya utafutaji, tubadilishe mtindo huu wa utafutaji. Tuache sasa kutafuta punda, tutafute mwonaji. Tukimpata mwonaji ndiye atakayetusaidia kuwapata punda. Sasa hilo jambo ni ujumbe wa nguvu sana, kwamba tukimpata mwonaji, wakimaanisha nabii, wakimaanisha mtumishi wa Mungu, wakimaanisha mtu mwenye neno la Mungu. Wakasema, yule mtumishi akamwambia Sauli, tukimpata mwonaji na punda tumewapata, maana mwonaji atatuongoza namna tutakavyopata punda. Na mimi ndicho nachotaka kumzungumza asubuhi ya leo. Tunatafuta pesa bila kutafuta Mungu. Kumbe tungepata Mungu, Mungu angetuonyesha kupata pesa kwa namna gani. Tunatafuta waume wazuri na wake wazuri bila kutafuta Mungu. Kumbe tungepata Mungu, Mungu angetuonyesha ni wapi tunapata waume wazuri na ni wapi tunapata wake wazuri. Tunatafuta madaraka makubwa, vyeo na nafasi kubwa kubwa, na tunazitafuta kwa nguvu nyingi, na wengine tunachanganyikiwa katika utafutaji huo, maana tunapotafuta wengi tunakosa, wengi tunapata hasara. Kumbe tungetafuta Mungu, Mungu angetuelekeza namna gani tutapata nafasi, namna gani tutapata madaraka makubwa. Tunatafuta mafanikio ya namna mbalimbali, tunatumia njia za kila namna, na nyingine zinatutesa, maana kwenye utafutaji huo tunakosa kabisa. Wengine tangu wamezaliwa wameanza kukua na kujitambua, wakaanza kutafuta, wamezeeka wanatafuta na bado hawajapata wanachotafuta. Tumetafuta amani lakini hatujaipata, kwa sababu tulitafuta amani bila kutafuta yeye mtoa amani.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nimesema tukimpata yeye Mungu kwanza, amani tunayoitafuta atatuonyesha namna ya kuipata, atatuelekeza njia za kuipata. Tunatafuta ushindi, lakini tunatumia nguvu nyingi na saa nyingine tunashindwa siku zote, kwa sababu tungempata yeye ndiye angetuonyesha ushindi unapatikanaje. Nataka niwaambie ndugu zangu mnaonifuatilia kwamba tukimpata Mungu tumepata kila tunachokitaka na zaidi ya hicho tunachotaka. Jina la Yesu libarikiwe. Habari hii tuliyokuwa tunaisema, Sauli alikuwa anatafuta punda waliopotea na amefanya jitihada kubwa, lakini katikati ni kijana aliyekuwa mtumishi wake akamwambia tubadilishe utaratibu, tutafute Mungu, tutafute mwonaji, tutafute mtumishi wa Mungu, huyu atatuonyesha. Wakaenda kwa Samueli, wakaelekezwa. Walipokutana na Samueli, Samueli akawaambia, njooni mlale hapa kwangu, mtakula pamoja na mimi, hamuhitaji kujisumbua, mlale pazuri, mle vizuri, mrilaksi, maadamu mmenipata nitawaambia habari ya yote yaliyoko moyoni mwenu, nitawaambia yote mnayotafuta, nitawapa yote mnayoyataka. Jina la Yesu libarikiwe. Samueli akamwambia Sauli, wewe njoo, panda pamoja na mimi, utakula leo pamoja na mimi na utalala hapa nitakapolala, na kesho nakueleza habari za yote. Kaongezea akamwambia, punda unaowatafuta wamekwisha kuonekana, usijiudhi tena kwa habari ya punda, usisumbuke na punda. Fikiria, watu wametafuta punda siku tatu kwa jasho, Kwa dhiki kubwa, wamechoka, halafu wanakutana mwishoni, wanapeana wazo, tuache kutafuta punda, tutafute mtumishi wa Mungu. Walipobadilisha wazo la aina ya utafutaji, na mimi nachokuomba mtu wa Mungu unanisikiliza, badilisha aina yako ya utafutaji, badilisha namna yako ya utafutaji, badilisha njia yako ya utafutaji. Jina la Yesu libarikiwe. Walipobadilisha utafutaji, iliwagharimu sentensi moja tu. Bila shaka walijiuliza, kwa nini hatukuanzia hapa? Hizi siku tatu tulizosumbuka, tunazunguka milimani na mabondeni, miji mbalimbali tunaenda, kwa nini hatukuja moja kwa moja kutafuta huyu mtu? Na hilo ndio jambo ambalo tunalikosa. Laiti tungekuwa tunaanzia kumtafuta Mungu, tusingekuwa na shida tulizo nazo, tusingekuwa na mahangaiko tulionayo, tusingekuwa na kuchanganyika kunakotupata, tusingekuwa na kukosa amani kunakotupata, tusingekuwa akili zetu zinavurugika na wakati mwingine afya zetu zinaharibika kwa sababu ya kutafuta tunavyovikosa. Tungejua pa kuanzia, ambapo ukianzia hapo unavipata na zaidi ya vilivyokuwa unatafuta. Tungekuwa tunaanzia hapo. Walijiuliza bila shaka, kwa nini tulichelewa? Hizi siku tatu tulizopoteza, kwa nini hatukuanzia huku? Kwa nini hatukuanza kutafuta mwonaji tulipogundua punda hatuna? Kwa nini hatukuanzia kwa mwonaji? Lakini ndio hivyo, walikuwa wameshaumia, wameshachoka, wameshamaliza fedha, wameshamaliza chakula, wameshahangaika. Mwisho wanaambiana tubadilishe. Walipobadilisha haikuwachukua muda, wakaambiwa punda wako salama, wamepatikana. Na kuna habari nyingine, yote ambayo Israeli wanayatamani umewekewa wewe Sauli na nyumba ya baba yako. Akashangaa, mambo ambayo siyatafuti nayo, kumbe nikimpata huyu nayo ninayapata. Mambo ambayo nilikuwa sijaanza hata kuyatafuta, sikuwa hata na agenda nayo, kumbe nayo Mungu ananipa nikimpata. Nikianzia kwa Mungu napata ninayoyatafuta, napata na nisiyoyatafuta. Hakuwa ameenda kutafuta ufalme, hakuwa ameenda kutafuta kuwa kiongozi, hakuwa ameenda kutafuta kuwa mtawala, hakuwa ameenda kutafuta kuwa mkombozi wa Israeli dhidi ya mikono ya Wafilisti, lakini akaambiwa hayo ambayo Israeli wanayatamani, kupata mfalme, kupata atakayewaokoa katika mikono ya Wafilisti, hayo yote umewekewa wewe. Jina la Yesu libarikiwe. Sauli akashangaa, kumbe inagharimu gharama ndogo sana. Unampata Mungu, unapata vyote. Nataka niwaambie, unataka utajiri, anzia kwa Mungu. Unataka mke mzuri, anzia kwa Mungu. Unataka cheo kikubwa, anzia kwa Mungu. Unatafuta mume mwaminifu, anzia kwa Mungu. Unatafuta elimu nzuri, anzia kwa Mungu. Unatafuta sifa nzuri, anzia kwa Mungu. Unatafuta mafanikio, anzia kwa Mungu. Unatafuta kupendwa na watu, anzia kwa Mungu. Unatafuta kukubaliwa, anzia kwa Mungu. Unatafuta kuinuliwa, anzia kwa Mungu. Unatafuta kupandishwa, anzia kwa Mungu. Ukianzia kwa Mungu, kampata Mungu, umepata zaidi ya unayoyatafuta. Yote unayoyatafuta utayakuta kwa Mungu. Yote yako kwa Mungu. Naomba Mungu akupe neema, ndugu yangu unanisikiliza asubuhi ya leo. Mungu akupe kupokea ujumbe niliotamka, akupe kubadilisha namna ya kutafuta, akupe kubadilisha njia za kutafuta. Utagundua kuna uwepesi mkubwa ukibadilisha hiyo njia, ukageukia kwa Mungu, ukabadilisha njia ya kutafuta, ukatafuta Mungu, kwa Mungu utapata yale uliyokuwa unadhani unayatafuta. Na Mungu wa mbinguni akubariki asubuhi ya leo. Baba yangu nayekutumikia, naomba nikushukuru kwa sababu asubuhi ya leo ninaona baraka nyingi kwa ajili ya watu wako. Ninaona mipenyo mikubwa ambayo umeandaa kwa ajili ya watu wako. Ninaona mafanikio makubwa kwa ajili ya watu wako. Na mimi najua wale wote ambao watashika ujumbe huu na kuanzia sasa hivi wakadhamiria kuanza kukupata wewe, najua baraka zinawafuata.
Najua mafanikio yanafuata, najua ushindi unawafuata, najua amani inawafuata, na yote wanayoyataka yatakutana nao katika kukupata wewe, katika jina la Yesu, amen.